Karibu sana. Leo ni siku nyingine nzuri. Tupo hapa katika utaratibu wa kila siku kwa ajili ya kuendelea kujifunza na kusikia mapya ambayo masikio yetu hakuwahi kuyasikia. Kwa hiyo leo tuna mgeni hapa na tumeficha uhusika wake kwa sababu alitaka yeye, lakini atatuambia zaidi kwa nini imekuwa hivyo au kwa nini ametaka tufiche uhusika wake. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Yeye amekuwa ni mtu ambaye alipitia katika masuala ya uchawi, ushirikina, na kisa chake kikubwa au sababu kubwa iliyomfanya aingie kwenye uchawi ni kwamba baba yake aliwahi kuuliwa kwa uchawi na mtu ambaye anamfahamu. Kwa hiyo ikamchochea yeye kipindi kile kwenda kutafuta zaidi njia hizo za kiuchawi ili kuja kulipiza kisasi. Kwa hiyo alipitia mambo mengi, ni kukaribishe kwa ajili ya kusikia na kujifunza zaidi. Habari yako?
Salama.
Naendeleaje?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Karibu sana.
Asante sana. Kwanza kabisa nipende kuomba radhi kwa kuficha uhusika wangu, na kuna sababu ambazo zimepelekea mimi kuficha uhusika. Ni kwa sababu ya kuna matukio ambayo niliyafanya kipindi cha nyuma kwenye historia yangu ambayo nitaenda kuihadithia hapa. Kuna matukio niliyafanya ambayo ni makubwa ambayo hata ndugu zangu wao wenyewe hawayafahamu. Kwa hivyo matukio hayo pia ndio yaliyopelekea mpaka mimi nikakimbia nyumbani kwetu. Kwa hivyo hapa nilipo mimi sipo kwetu, mimi huku nimekuja tu kuzunguka kutafuta maisha. Kwa hivyo kaa tayari kwa ajili ya kusikiliza stori yangu. Stori yangu inaanza kama hivi. Kipindi cha nyuma ambacho mimi nilikuwa ni mdogo, nilikuwa na umri wa miaka kama 10. Nilikuwa nikiishi mimi pamoja na kaka yangu na baba yangu na mama yangu. Tulikuwa tukiishi sehemu moja wanapaita Kishapu. Sasa baada ya kukaa pale nyumbani kwa muda mrefu kidogo, mamangu alipatwa na matatizo ambayo mimi sikujua ni matatizo gani, akawa amefariki dunia. Alipofariki dunia, tukawa tumebaki mimi, kaka yangu pamoja na baba. Baba yetu sisi alikuwa anafanya kazi ya ufundi wa mabomba ya maji. Sasa alikuwa ni mtu wa safari safari sana, ni mtu wa kusafiri safiri sana. Sasa kumbe katika safari ambazo alikuwa akienda baba, kuna mwanamke ambaye yeye waliwahi kupatana kwenye kazi zake huko alikokuwa akienda. Sasa kuna siku akawa amesafiri, aliondoka kama mwezi mzima, akawa ametuacha sisi pale nyumbani, mimi na kaka yangu. Hali ya kimaisha pale nyumbani kidogo ikawa ni ngumu, tukawa tumekimbilia kwa bibi, bibi ambaye ni mama yake na baba. Sasa tulivyokimbilia kwa bibi ni pale pale Kishapu, sema bibi alikuwa anakaa sehemu moja anapaita Monze, kuna daraja, bibi alikuwa akiishi huko. Kwa hivyo tulikimbilia kule, lakini kumbe baba alivyokwenda kule kazini kwake, aliporudi hakurudi moja kwa moja mpaka nyumbani. Kumbe alikwenda na akawahi kurudi, ila alifikia Didia. Kuna sehemu fulani wanapaita Didia. Pale Didia ndo alipokuwa akiishi na huyo mwanamke wake ambaye ndo mama yetu wa kambo. Basi sasa baada ya kukaa pale kwa bibi kwa muda mrefu, sasa na sisi kidogo tukawa tuna delay kwenda shule. Kwenda shule tunakwenda leo, alafu kesho hatuendi, kesho kutwa tunaenda, kesho kutwa yake tena hatuendi shule. Tunaweza tukakata hata wiki nzima shule hatukanyagi, kwa sababu ulinzi haupo, mzazi hayupo, bibi mwenyewe ndo hivyo. Bibi hana uwezo kukomalia eti nenda shuleni. Wazee wetu wa zamani nafikiri mnawakumbuka, ilikuwa ni kuchunga mifugo na kulinda mali za nyumbani. Basi sasa kuna siku baba akawa amerudi. Alivyorudi alifikia mpaka pale nyumbani, akakuta kuna kufuli, hakuna watu. Akawa amepiga simu moja kwa moja mpaka kwa bibi. Akampigia bibi, bibi akamwambia wajukuu wako huko, wewe si umeondoka, umewatelekeza watoto wako bila taarifa. Mimi mwenyewe kunipa taarifa kama utaondoka utakaa muda wote huo huko safarini kwako. Baba akawa amekuja pale, alipofika pale akawa ametuchukua, akatuambia tuondokeni tunini nyumbani. Kidogo baba na bibi kulikuwa na kama kama mkanganyiko hivi, yani wao walikuwa wanazungumza kama mtu na mwanaye, lakini walikuwa hawapatani sana. Kuna vitu walikuwa hawako sawa. Basi baba kama tuchukua akatupeleka moja kwa moja mpaka nyumbani, mimi na kakaangu. Tulipofika sasa pale, akatuambia kwamba inabidi mjiandae, naondoka na nyinyi, tunahamia Didia wiki inayokuja. Sisi tukakubali, tukaambia sawa, hakuna shida. Basi tumekaa pale nyumbani ndani ya hizo siku kadhaa huku tukijiandaa, akawa amefuatilia mambo ya uhamisho shuleni, process zote akawa amefuatilia mambo yalivyokaa sawa. Sisi tukawa tumehama, ikasemekana kwamba uhamisho atatufuata sisi tutangulie, ila barua tukawa tumepewa barua kwenda kupeleka kwenye ile shule ambayo tunakwenda kusomea kule. Barua ikawa imekwenda ikapokelewa. Basi kipindi hicho sisi tuko darasa la mimi na kakaangu tulikuwa tunasoma darasa moja. Kakaangu alichelewa kuanza shule. Kipindi hicho tuko darasa la saba, darasa la sita. Sasa tulivyofika pale Didia, baba alikuwa akiishi na mwanamke ambaye ndo huyo mama wa kambo. Sasa yule mama wa kambo ni tuseme ilikuwa ni kama damu hazijapatana kati ya sisi, mimi na kaka yangu pamoja na yule mwanamke mke wa baba, damu zilikuwa hazijapatana. Yaani mimi kiufupi nilikuwa simpendi tu. Kaka yangu pia alikuwa mpendi yule mama, kwa sababu ya ni sio muda mrefu sana tangu tumzike mama, kwamba tumeshampoteza kichwani, kwenye akili hayumo, hatumfikirii tena, sio kihivyo. Hapana, tulikuwa tunamisi sana mama yetu na tulipenda malezi ambayo alikuwa akitulea, lakini sasa huyu mwanamke ambaye alikuwa amemuoa baba, mama wa kufikia, ilikuwa ni tabu. Siku tumefika pale akatupokea vizuri, akiwa na tabasamu nzuri, tukaona huyu mbona ni mtu mzuri sana. Akatupokea yule mama, mabegi kapeleka chumbani, akatuelekeza chumba chetu cha kulala ni hiki hapa. Tukaingia chumbani kwetu sisi tukabadilisha nguo. Tulipotoka kule akatuwekea maji ya kuoga, tukaenda tukaoga. Tulivyorudi tukala chakula safi, yani maisha safi. Tukasema sasa hapa ndo tumefika. Kidogo kule maisha yalikuwa ni ya kimjini mjini, sio ya kijijini kijijini kama jinsi ilivyokuwa kwetu kule Kishapu. Huku kidogo maisha yalikuwa ni ya mjini mjini. Tulikuwa tunakula vizuri, hata mikate hii mnapaka Blue Band, mnakula vizuri, chai ya maziwa muda mwingine mnapata chai ya maziwa. Sasa siku moja mimi nikiwa ndani usiku nimelala, nikasikia kitu kama radi kimepiga. Alafu sasa nikifikiria, nilikuwa ni mtoto, ni mdogo sawa, ila nilikuwa kwenye age ambayo nina uwezo wa kutambua vitu, age ya utambuzi. Ninatambua kabisa kwamba kilichotokea ni kitu fulani, kwa sababu nilikuwa niko darasa la sita, na maana ni mtu ambaye najitambua. Nikasikia kitu kama radi, alafu sasa ile radi iliyopiga hakuna dalili ya mvua. Nikaa nimeamka, nikafungua, nikashika pazia lile pale dirishani, nikawa nimefungua kuangalia nje. Nilivyotizama nje angani naona kuna nyota kabisa, nyota zinang'aa, nyota, hakuna wingu, kwamba kuna dalili ya wingu hata moja hakuna. Afu ile radi imepiga mazingira pale nyumbani, kuna mwangaza nimeuona. Na nikajikuta kwenye nyumba nzima ni mimi peke yangu ndo nimeshtuka. Lile swala nililichukulia kawaida, nikawa nimerudi nikalala. Tulivyoamka asubuhi sisi tulikuwa tumekwenda shule. Tulivyokuja kurudi tukamkuta baba pamoja na yule mama sasa wa kambo wamekaa wanapiga stori zao ambazo wao walikuwa wanajua walikuwa wanaongelea vitu gani, lakini ni kama kitu walikuwa wanateta hivi. Tulifika pale tukawasalimia, sisi tukaingia ndani. Tuliingia ndani jioni, baba akatuambia kwamba mimi wanangu, kesho nasafiri kikazi, ninaondoka naenda Tabora. Kwa hivyo nitachukua muda mrefu kidogo huko mpaka kuja kurudi. Kwa hiyo ninachowaomba nyinyi, ninachowasihi, inabidi msome, nendeni shuleni, muende shule mkasome, msifanye mambo kama mlioyafanya kule kwa bibi yenu. Kule na huku tofauti, si utofauti mmeuona. Maisha kule ni magumu, maisha huku kidogo ni mepesi kwa sababu huku ni mjini. Kidogo huku kuna vitu ambavyo mnavipata inakuwa ni urahisi wa nyinyi kusoma. Sisi tukamkubalia tu baba, sawa baba, sawa sawa. Basi Kesho yake asubuhi kweli palivyokucha, baba yeye aliondoka mapema sana. Muda sisi tunaenda shule na akawa ameondoka. Sasa wakati sisi tumekwenda shule, tumefika sasa mimi shuleni nikana tulikuwa tunakaa dawati moja tuna kaka yangu, tulikuwa tunakaa dawati moja watu watatu. Tulikuwa na rafiki yetu ambaye tulimpata pale. Nikawa na share story na kaka, namwambia kaka, mimi juzi bana kuna kitu nilikiona, niliona miale ya radi ilipiga pale nyumbani. Afu hicho kitu kama vile nilikiona mimi tu, kwani wewe kusikia miungurumo yote? Kaka akaniambia mimi sikusikia chochote. Alafu wewe naye matatizo yako wewe mara wote wote ndoto sijui umeangukia kwenye manyoka sijui manini. Nikamwambia vitu ambavyo kaka mimi nakwambia ni vitu vya ukweli. Ni vitu ambavyo mimi vinanitokea. Akaniambia hamna. Sasa kakaangu mimi alikuwa aniamini. Sasa na mimi kwa nilikuwa ni mdogo, kuona mimi nikawa nachukulia kawaida tu vile vitu nachukua kawaida. Kama nikimshirikisha mkubwa wangu akanipinga, na maana mimi naona labda itakuwa ni utoto. Basi sasa tulivyorudi kutoka shule, tukafika mpaka pale nyumbani, tukafungua mlango, haonekani mtu yoyote. Lakini kumbe mama alikuwa amekaa nyuma ya nyumba, ametandika jamvi nyuma ya nyumba amekaa. Ile nyumba ambayo tulikuwa tukiishi ilikuwa ni jiko na ile nyumba ilikuwa vinajitegemea, yani jiko linajitegemea peke yake na nyumba iko peke yake. Yani ukitoka kwenye mlango wa nyumba, jiko unaliona kushoto. Sasa nyuma ya jiko kule ndo alikuwa ametandika jamvi kule, yule mama amekaa. Sisi wakati tumeingia ndani tunatafuta chakula tukioni. Tafuta tafuta chakula na wewe tukioni. Basi yule mama tukamsikia anaongea na simu. Nikamwambia kaka, mama yuko kule, ngoja mimi nikamuulize chakula. Kaka akaniambia usiende, ngoja niende mimi. Kaka akawa ameenda. Sasa kaka akawa ameenda muda mrefu sana, kafika amesimama, namsikia yule mama anaongea na simu, alafu kaka simsikia akiongea. Mimi nikaona labda pengine kaka anamuogopa huyo mwanamke au, ikabidi mimi nitoke. Nikawa nimeenda moja kwa moja mpaka pale. Nilipofika pale sana ule utoto, nikawa nimemshika mkono yule mama, nikashusha simu kwenye sikio. Afu nikamuuliza, nilimuuliza kwa Kisukuma. Nikamuuliza mayo shile wa shilehe, maana yake mama chakula kiko wapi? Akaniambia kwamba sijapika chakula, ingieni jikoni mpike wenyewe. Sasa lile jibu mimi kiukweli liliniumiza, afu nikaona mbona baba anahangaika sana kutafutia pesa, alafu huyo mwanamke anatufanyia vitu vya hivi. Kwa hiyo sisi tunatoka shule tufike tena tujipikie wenyewe wakati yule mama upo. Kazi yako ni nini sasa? Jibu ambalo alinipa yule mama aliniambia, kwani wewe hapa unaishi kwa baba yako au unaishi kwangu? Lile jibu alilonipa kwanza nilitafakari lile jibu alilonipa. Nikamshika mkono kaka nikamwambia tuondoke. Kakaangu mimi alikuwa sio mwongeaji kwa kweli, alikuwa ni mtaratibu, alikuwa ni mpole sana. Nikamshika mkono nikamwambia kaka tuondoke. Tukawa tumeondoka tukaingia mpaka ndani. Sasa kaka akawa na hasira, yani hasira zimemjaa. Yaani mpaka akawa anadondosha machozi. Mimi nikamwambia kaka usilie. Hizi changamoto zitaisha, wewe ngoja tu baba arudi. Baba akirudi haya mambo yote yanaisha. Sasa kumbe yule mwanamke sisi hatukujuaga ni mtu ambaye alikuwaga ana misheni zake. Alimvuta baba pale kwa sababu ya kitu fulani ambacho yeye alikuwa anakihitaji. Siku moja nikiwa ndani nimelala mimi, kaka pamoja na yeye yule mwanamke. Mimi usiku nikasikia kama kuna mtu kaniita kabisa jina langu, kanitaja jina usiku. Nikashtuka. Nilivyoshtuka chumbani kulikuwa na kiza haswa. Ila kwenye mlango wetu pale chini nikaona kama vile kuna kivuli kinatembea nje ya mlango. Kivuli fulani hivi kinapita pita nje ya mlango. Nikaa nimeamka, nikamshtua kaka, nikamwamsha. Lakini kaka anaona kile nikimtikisa anaitika tu, anaitika na meza meza mate, anageuka analala, anaitika na meza meza mate. Yaani ni mtu ambaye anaonekana na uchovu. Mimi nikawa nimeinuka moja kwa moja mpaka pale, nikafika nikafungua mlango. Sasa nilipofungua mlango kile kivuli sikukiona tena pale chini. Na ule mwanga ambao ulikuwa unakionyesha kile kivuli haukuonekana. Nikaanza kusikia sauti za watu wakizungumza, watu tofauti, sauti nasikia sauti za wanawake na wanaume.
Kwa hiyo ulisikia sauti.
Nilisikia sauti ambayo ilikuwa ikizungumza, mwanamke na mwanaume walikuwa wakiongea. Kwa hiyo ile sauti niliifuata.
Baada ya kuifuata ile sauti nikasikia kama inatokea kwenye mlango ambao ni chumba cha yule mama ambacho huwa analala yeye na baba. Sasa nikajiuliza, na maana baba amekuja usiku usiku au ni vipi? Sasa nikawa nimesogea mpaka kwenye ule mlango. Kitendo cha kunyoosha mkono kushika lile komeo nigonge hivi, kwa sababu hizo sauti nilikuwa nikizisikia zilikuwa zinaniumiza mimi kwenye masikio yangu. Alafu kitu kingine zilikuwa ni sauti ambazo zikiongea zinajirudia. Kile kitu mimi kiliniogopesha. Sasa nikajiuliza chumbani kuna kitu gani humu? Kitendo cha kushika lile komeo, ilitokea shoti ni ya hatari. Nilijikuta nimerushwa, nikawa nimejigongeza kisogo kwenye ukuta. Lakini sikuzimia. Maumivu niliyoyapata pale anayajua Mungu. Yaani ilipita kitu kama ubaridi wenye maumivu, yani ni ubaridi wenye maumivu ambao ulianzia kichwani ukateremka mpaka chini kwenye unyayo. Kidogo akawa amefika kaka yangu. Sikujua na yeye hiyo taarifa alipataje kama mimi niliamka, au labda pengine alishtuka, labda na yeye alisikia zile sauti, sijui. Kidogo tu akawa amefika kaka yangu. Alipofika kaka yangu, sasa mimi nikawa nimeinuka pale nikakimbilia chumbani. Sasa wakati kaka kafika, yule mwanamke akawa amefungua mlango wake wa chumbani, akakutana macho yake yeye pamoja na kaka. Walivyotizamana hivi, kaka alipotaka kuzungumza kitu, sijui yule mwanamke alimfanya nini, sikuelewa. Kaka akawa ametoka kule, akaja tu anatembea kawaida mpaka chumbani. Nikamuuliza, vipi, umeona kuna nini? Lakini kaka haongei, hazungumzi kitu chochote yani. Yaani amekaa kimya tu, yani namuuliza nika kama vile bwege fulani, kama vile zezeta si zezeta, yani ni kama vile msukule yani. Hazungumzi chochote. Kaka, ni nini umeona mule chumbani? Haongei chochote kile. Akachukua kalamu na karatasi, akaniandikia maneno aliyoandika pale kwenye kalamu na karatasi. Aliandika kwamba mama ametoka chumbani kwake, akanikuta mimi nimesimama mlangoni, akaninyoshea kidole kwenye mdomo wangu. Nimejikuta sauti haiwezi kutoka wala siwezi kunyanyua mdomo kuongea chochote. Sasa alivyoniambia mimi vile, mimi nikaona huyu mbona kama vile ananitania, hivi vitu mbona ni vitu vya ambavyo huwa vinasikika, vinazungumziwa kuwa ni vipo, lakini mimi siamini. Alafu kipindi hicho sana utoto, huwezi jua kama kweli watu wanarogwa, kuna watu wanarogwa haswa. Mimi nikachukulia poa, kwa kuwa ilikuwa ni usiku, mimi nikalala. Nikaona kaka huyu naye ananidanganya tu. Lakini kaka naye kama vile anachukulia kawaida, ni kama vile kile kitu ambacho alifanyiwa ni alipumbazwa pale pale. Tukawa tumelala. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ina maana kesho yake ilikuwa ni Jumamosi, hatutoki nyumbani kwenda popote pale. Palipokucha asubuhi, si tukawa tumeamka. Hiyo kwanza mimi ndo nilikuwa kwanza kuamka, kaka naye akawa ameamka. Lakini alivyoamka sasa akawa ni mtu ambaye haongei wala hataki kwenda kuzungumza na mama, hataki hata kumuona. Sasa mimi nilivyotoka chumbani nikachukua ufagio nikatoka nje nikaanza kufagia kama kawaida. Nikaanza kufagia, mazingira yakawa safi kidogo hivi, nikaanza kusikia miungurumo ya mvua, miungurumo ya mvua, radi zinapiga. Sasa nilipoangalia juu hivi nikaona kuna mawingu ya mvua yametanda, mvua ikaanza kudondoka taratibu. Sasa wakati mvua imeanza kudondoka pale, kuna kitu kimoja ambacho kilitokea, ndugu mtazamaji, nakwambia kwamba duniani watu wanarogwa. Yaani kuna watu wanaroga, kuna mtu akiamua kukuroga hasa. Ilipiga radi kwenye ile ile mvua ndogo, ilipiga radi ambayo ilishuka, ile radi ilishuka kama kamba, iliteremka moja kwa moja mpaka kwenye chumba ambacho nilikuwa nalala mimi na kakaangu, ambamo ndo alikuwemo kakaangu. Sasa ile radi ilivyopiga nikaiona, ikabidi nikimbilie moja kwa moja mpaka chumbani. Nilipokimbilia mpaka moja kwa moja mpaka chumbani, sasa wasiwasi wangu mimi kwamba ile radi ilivyopiga, maana ile nyumba kidogo ilikuwa ni kubwa, ilivyopiga ile radi nilivyoiona mimi kwa kule imeshuka kwenye chumba chetu, nikahisi pengine imevunja ukuta, ukuta utakuwa labda hata umemwangukia kaka, kwa sababu ilipiga radi ikaja na mungurumo mzito sana. Nilipofika kwenye kile chumba mule, nilimkuta kaka alikuwa Amekaa kwenye kiti, alafu kulikuwa na viti viwili kwenye chumba chetu, viti viwili alafu na meza ambayo ilikuwa imetengenezwa, meza ina mbao juu, lakini ilikuwa na pipe zile za chuma, meza kwa ajili ya kusomea. Alikuwa amekaa pale kashika kalamu pamoja na karatasi, na alikuwa ameanza kuandika. Kuna ujumbe ambao alikuwa ameanza kuandika kwa kunitaja mimi jina langu mimi hapa, ila hakumalizia ule ujumbe. Kwa hivyo nimemkuta pale alikuwa amekauka, amelala, amelalia ile karatasi aliyokuwa anaiandika, alafu kashikilia kalamu. Sasa kumtikisa hivi, namtikisa namwamsha yule mtu kakauka, ina maana ile radi ilimkumba yeye, ilikuja moja kwa moja mpaka kwake. Kile kitu kilikuwa kimeniumiza sana. Nikamfuata yule mama wa kambo mule chumbani, nikamwambia, yani mimi tangu nianze kuishi kwenye huu mji hapa sijawahi kuwa na furaha wala sijawahi kupata furaha ya kuishi na mama kama wewe, kwa sababu kwanza matatizo yanatukumba sisi watoto, wewe upo na hakuna chochote kile ambacho unafuatilia, hakuna chochote kile ambacho yani haupo Bennett na sisi, wewe upo na mambo yako tu. Yule mama akaniambia kwamba maisha yangu mimi anayajua baba yako, na kumsikiliza hapa mimi ni baba yako, sio wewe. Nyinyi kuja huku ni baba yenu tu ndo ametaka mje, ila mimi nilikuwa siwataki mje kwangu. Sasa ile kauli aliyoitoa kidogo mimi ilinitatanisha. Akawa ametoka pale akaingia chumbani kule, akaenda akamwangalia kaka alivyokaa pale kwenye kiti, akapiga simu kwa baba akamwambia, imenyesha mvua hapa, imepiga radi, imeshuka kwenye chumba cha watoto wako, mtoto wako mkubwa amekufa. Yaani kirahisi rahisi tu, yani taarifa anatoa, lakini sasa kwa hapo mwanzo mimi sikujua, lakini yeye ndo mhusika mkuu wa lile swala, kifo cha kaka yangu, yeye ndo mhusika mkuu, lakini kwa hapo awali mimi sikujua. Sasa baba alipoambiwa hivyo, kabidi na yeye akamwambia kwamba kesho asubuhi mimi nakuja hapa. Asubuhi palivyokucha kweli baba akawa amekuja. Tulimtoa pale kwenye kiti kwa muda huo, tukaenda kumstiri kwenye chumba kingine, tukamwekea kigodoro kipapara, tukamweka pale tukamstiri, na majirani pale walikuwepo wakawa wamekaa pale. Sasa kesho yake asubuhi alivyokucha, baba akawa amefika. Alipofika baba akawa amempigia simu bibi, bibi naye akawaambia sanduku wengine kule Kishapu, wakawa wamefunga safari moja kwa moja kwa ajili ya kuja msibani sasa pale Didia. Sisi tulikuwa tunaishi jirani na shule ya pale Didia, tulikuwa tunaishi jirani na shule ya Don Bosco. Kwa watu ambao wanaishi maeneo hayo watakuwa wanapaelewa Don Bosco. Wakawa wamefika kina bibi pale na ndugu wengine wajomba, wakawa wametoka vijijini huko, wakawa wamefika. Sasa cha ajabu na kitu cha kushangaza, alipofika bibi pale, bibi alianza kulia, yani kabla hajauona mwili wa kaka alianza kulia huku akitoa kashfa kwa yule mwanamke. Alitoa kashfa nyingi sana kwa kumwambia baba yangu kwamba mwanangu umekosea, njia ulioamua kuchagua sio sahihi, yaani umejiingiza kwenye mdomo wa simba wewe mwenyewe, inabidi ufanye maamuzi ambayo ni tofauti. Sasa yale vile vitu akawa anaongea bibi kama vile mashairi. Sasa mimi nikawa nashindwa kuelewa, bibi mbona leo tena amekuwa msanii, anaimba tena nyimbo za Bongo Flava au? Lakini kumbe ni vitu ambavyo bibi alikuwa anaviona. Sasa mwisho wa siku alivyokuja kutoa ule mwili nje, bibi akaanza kukataa na kusema kwamba huyu sio mjukuu wangu, namtaka mjukuu wangu mimi. Sasa kile kitu alichokizungumza bibi pale, mimi ndo nilishtuka sasa zaidi, maana nilikuwa na maswali ambayo nilikuwa nikijiuliza kwenye akili yangu. Sasa bibi alivyokuja kukataa na kusema kwamba yule sio mjukuu wake, anamtaka mjukuu wake, hapo ndo nikapata picha kuona kumbe hapa tunachezewa mchezo. Sasa sisi ni Wasukuma, na Wasukuma huwa mambo ya mila na desturi huwa hawazitupagi hizo mambo, hawatupagi hivyo vitu Wasukuma. Sasa mimi nikawa nimemfuata bibi, nikamwambia bibi, nikamsimulia sasa, kama bibi, mimi kuna siku nilishuhudia kabisa ni kuna radi imewaka usiku, tulikuwa tumelala, kuna radi imewaka. Akaniambia nisimulie kila kitu ambacho ulisha kukiona, kwa sababu mimi mjukuu wangu nakujua. Sasa nikawa najiuliza tena, bibi ananijua mimi kivipi? Mimi ananijua kiaje?
Bibi ananiambia mimi, wewe babu nakujua, kuna vitu ambavyo wewe unaviona lakini kuviongea huwa unashindwa, niambie kila kitu. Ndio nikamsimulia, nikamwambia kuna siku nilienda pale nikashika mlango kwenye chumba cha mama wa kambo nikapigwa shoti. Baadaye kaka akawa amekuja haraka haraka, mimi nikaa nimekimbia. Sasa nilivyokimbia nikaenda chumbani, nikashangaa kaka anakuja haongei. Kesho yake palivyokucha kuna mvua imenyesha ambayo ndio imepelekea kifo cha kaka hiki. Mvua imenyesha ikapiga radi, mvua ndogo tu ikapiga radi ikashuka mpaka kwenye chumba ambacho tulikuwa tunalala. Nikamkuta kaka amekufa, amekaa kwenye kiti, alikuwa na karatasi, alikuwa na ujumbe, alikuwa anauandika. Bibi akaniambia basi imetosha. Akainuka pale akamfuata yule mama wa kambo, akamwambia wewe binti, namuomba mjukuu wangu. Sasa pale kukawa na mtafaruko kidogo, kukawa na maswali hata kwa wananzengo, wakaanza kujiuliza tena, vipi huyu bibi amechanganyikiwa au mjukuu wake si huyu hapo, watu wanamuona kwenye jeneza. Alichokuwa nakizungumzia bibi, mimi mwenyewe nilikiamini pia. Nikamwambia bibi, mimi nakuunga mkono. Sasa baba alikuwa ametoka kidogo, walikuwa wameenda kutafuta kuangalia sehemu ambapo wao wanauza makunikuni na sehemu ambapo walikuwa wanaendea vyombo kwa ajili ya msiba na nini. Alivyorudi akakuta kuna hali isiyo ya kawaida, ikabidi amfuate bibi, akamwambia mama, acha kuniaibisha, unaniaibisha kabisa. Sasa unavukana hapa unasema kwamba huyu sio mjukuu wako, unataka watu mimi wanichukulieje au jamii nioneje mimi hapa? Lakini bibi akafikiria akafikiria kiutu uzima, akamwambia basi nyinyi zikeni, nyinyi zikeni, mimi naondoka, ila ninaondoka na mjukuu wangu, simwachi. Bibi akaniambia ingia ndani, kusanya mabegi yako, tunaondoka. Nikamwambia bibi, kosa na shule tena vipi? Bibi akaniambia kuhusiana na shule, mambo ya shule yameshaharibika, kusanya vitu vyako, tunarudi kijijini. Babu, sitaki nikukose, baba yako mwenyewe huyu hapa hivi haelewi wala hasikii hapo alipo. Basi mimi nikawa nimeingia ndani nikabeba na mimi vilago vyangu nikaondoka, kwa sababu na mimi nilikuwa naogopa kuishi na yule mama wa kambo. Sasa tulivyoondoka na bibi tukawa tumewaacha pale wao wakazika, kukawa na zile taarifa sasa na yale mazungumzo kwamba bibi amesusia kumzika mjukuu wake, kasusia kumzika mjukuu wake na amemchukua mjukuu wake mdogo ameondoka naye, hataki asome, si yani mambo yakawa ni mengi, maneno yakawa ni mengi kwa yule mama wa kambo, lakini sababu kuu ni yeye. Sasa kile kitu kiukweli mimi kiliniuma kwa yule mama wa kambo kuniulia kakaangu, kiliniuma sana. Basi wakati huo nimerudi sasa, nimekaa kwa bibi pale. Bibi akaniambia wakati unasubiria habari za tujue namna gani utaendelea na masomo, inabidi ukute unachunga ng'ombe, chunga hizi ng'ombe hapa, chunga chunga hizi ndama ndama hapa, hizi kondoo chunga, alafu mimi nikuangalizie namna nyingine ya jinsi utakavyoendelea na shule. Nikamwambia bibi sawa. Basi siku zikawa zimekwenda, tumeishi pale ile nyumba ya kule sasa kwetu kule Kishapu, ile ya kule Kishapu, acha huko Monze kwa bibi Kishapu pale center, nyumba ya baba. Ile nyumba kipindi baba anaondoka, kipindi tuko kule nani Didia kule tunaishi na yule mama wa kambo. Kumbe walishauriana baba na yule mama waiuze ile nyumba, na waliiuza kweli. Baba aliuza pesa akazipeleka kwa yule mwanamke. Sasa wakati mimi niko kwa bibi hapa, nilikaa kwa kipindi kirefu kidogo. Baba akawa anapiga simu, tunaongea, namsalimia hivyo. Sasa ikawa kila nikiwasiliana na baba ananiambia, mwanangu, najisikia kama ninaumwa sana, nina kama miezi miwili hivi siendi kazini, yani hali yangu inazidi kuzoofika, hali yangu sio nzuri. Sasa mimi nikawa nachukulia tu ile kawaida kwamba mzazi kuugua ni kazi na nini, kwa sababu mwanaume anafanya mambo mengi sana, na mwanaume huwa anafikiria vitu vingi sana. Kwa hiyo swala la ugonjwa kwa mwanaume ni swala la kawaida. Yaani unaweza kukuta mwanaume hata amezidiwa hapo, lakini kumbe ni kichwa tu kinamuuma, mawazo. Sasa mimi nikawa nachukulia ni vitu vya namna hiyo. Wakati huo na mimi age yangu nazidi kwenda, umri unazidi kuongezeka, nazidi kujitambua sasa, na kuna vitu ambavyo nazidi kuvipata kupitia kwa bibi pale. Bibi yangu kidogo alikuwa ni mtu wa asili asili wa kimila kimila, sio mganga, Alikuwa ni mtu tu ambaye anazingatia mambo ya kimila kimila. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa nafundishwa pale kwa bibi na vimaster taratibu, nenda navijua taratibu, naenda naunganisha matukio. Sasa siku moja nikamwambia bibi, mbona kila nikiongea na baba ananiambia kwamba sasa hivi haendi kazini, anaumwa, sijui kwamba hali yake mbaya, afya yake inazidi kudhoofika kila siku. Bibi akaniambia, baba yako hayo maisha aliyataka mwenyewe.